Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, katika Ijumaa iliyotangulia tulizungumzia masala yanayofungamana na siku ya Ijumaa, na tukasema bado tuendelee na masala haya ili Waislamu wajue, kwa sababu makosa mengi yafanyika kwa Waislamu kutojua, kwa sababu zikiwekwa darsa zile za msikitini watu kukimbia, hawana muda wa kusikiza darsa ambayo ile darsa ni katika ibada. Leo inshallah tuendelea. Imamu Muslim rahimahullah ta'ala katika sahihi yake akaweka mlango babu fadl tahjir yawm aljumaa, mlango ubora wa mtu kuja mapema siku ya Ijumaa. Khatibu yeye hakuikiwa jambo hili. Wale ambao wenye kusikiza khutba wanatakaniwa waje mapema, waje mapema. Na hadithi hii Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, yaqulu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha kana yaumul jumaa, itakapokuwa siku ya Ijumaa kama leo, kana ala kulli babi min abwabil masajid, inakuwa katika kila milango katika milango ya msikiti. Hawa tuna milango miwili, malaika yaktubuna al-awwal fil awwal, kuna malaika wanaandika wa kwanza wa kwanza, na malaika tuone, lakini wapo. Fa idha jalasa al-imamu, imamu atakapokuwa ameketi, bi maana imamu akija msikitini kama hivi, sunna ni kuelekea watu na kutoa salamu, assalamu alaykum, kisha anaketi kuadhiniwa. Tawassuha, wale malaika wanafunga vile vitabu vyao. Wajau yastami'una dhikra, wanakuja kusikiza khutba, ule utaji katika khutba na kusikiza. Sasa hapa mimi kabla sijaendelea, nataka nizungumzie maneno tuyazingatie kwetu sisi. Ikiwa wewe utaingia msikitini ukampata khatibu yuko juu ya mimbar, ujue wazi kuwa hujaandikwa jina lako, na hii itakuwa ni hasara kubwa. Katika mambo ya dunia tunakuwa mstari wa mbele. Kwa mfano, labda governor au kansela Akasema watu waende kwa mzee wa mitaa waandikishe watakaopata chakula au watakaopata elfu kadhaa. Utapata watu watakwenda kwa mapema hata kabla zile pesa hazijawafikia. Lakini sasa hapa ndani ya msikiti katika mambo ya kheri utawapata baadhi ya Waislamu, bali wengi katika Waislamu utawapata kila siku akija msikitini ampata khatibu yotoa khutba. Huyu malaika hawajamwandika. Malaika wanakuja kusikiza khutba. Kisha Mtume akaendelea akasema, wa mathalul muhajir kama alladhi yuhdi albadana, yule aliyekuja mapema mfano wake ni kana kwamba alitoa sadaka ya ngamia. Thumma kalladhi yuhdi bakara, kisha atakayefuatia ametoa sadaka ya ng'ombe. Thumma kalladhi yuhdi alkabsha, atakayefuatia ametoa sadaka ya mbuzi. Thumma kalladhi yuhdi aldajaja, kisha aliyefuatia ametoa sadaka ile ya kuku. Thumma kalladhi albayda, wa mwishowe anatoa yai. Hii tulizungumza katika khutba zilizotangulia. Hadithi hii ameitaja Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika sahih. Vile vile katika kabla sijaendelea mbele, niliona makosa hapa na ni lazima turekebishe. Ukija msikitini siku ya Ijumaa au siku yoyote, huwa safu ya mbele, usiketi nyuma, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairu sufufi rijal awwaluha, bora ya safu ya wanaume ni safu ya mbele. Hii safu ya mbele ina thawabu nyingi sana, na vile unapojiweka nyuma katika mambo ya kheri, hata ukiingia peponi itakuwa wewe ni wa nyuma wa kuingia peponi. Sasa tunatakaniwa sisi tuwe katika mstari wa mbele. Kuja msikitini, njoo katika safu ya mbele, usiketi nyuma, kwa sababu unakosa fadhila nyingi. Vile vile al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala akataja mlango mwingine, babu fadl man istama wa ansata fil khutba. Na hili ni kosa tulifanya sisi. Mlango ubora mwenye kusikiza khutba na kunyamaza, mtu akasikiza akanyamaza kwa ajili ya khutba. Leo sisi tunafanya makosa mengi. Khutba endelea, mtu azungumza porojo, wazungumza nonsense, mambo ya upuzi, mipira, siasa, mambo ya kibiashara, hasa hasa ikiwa msikiti ni mkubwa, jamaa anapiga stori zao, au mtu achukua simu aanza kuchati na kuzungumza. Wallahi watu kama hawa wamepata hasara kubwa. Sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Abi Hurairah asema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema man iktasala thumma ata aljum'ata. Haya ni maneno ya Mtume, yeyote atakayeoga kisha akaja katika sala ya Ijumaa, fasalla ma qaddara lahu, akaswali yale ambayo aliyokadiria kwake yeye. Na hii ni sunna Waislamu wengi wameiacha. Ukiingia kwa mfano msikitini siku ya Ijumaa saa 5, saa 3, saa 4, au labda ukaingia saa 6 tuseme, maadamu khatibu hajafika, waruhusiwe kusali raka mbili, ukatoa salamu mbili, ukatoa salamu mbili, ukatoa salamu. Hii ni sunna, hii ni sunna, na mtu anaandikiwa thawabu nyingi sana. Kisha Mtume akaendelea akasema, thumma ansafa, kisha akanyamaza, hata yafrugha min khutbatihi, mpaka khatibu akamaliza khutba yake. Thumma yusalli ma'ahu, kisha akasali pamoja na khatibu. Ghufira lahu ma bainahu, atasamehewa kwake yeye ma bainahu, baina yake yeye wa baina lisalati aljuma. Asema ghufira lahu ma bainahu, atasamehewa kwake yeye Wa baina aljum'ati al-ukhra, na baina Ijumaa inayotangulia. Wa fadlu thalath ayyam, wa fadlu thalath ayyam. Angalia, nairudia tena hii hadithi ya Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man iktasala, yoyote atakayeoga. Sasa ukija siku ya Ijumaa lazima uoge. Thumma ata aljumaa, kisha ukaja katika swala ya Ijumaa. Fasalla ma qudira lahu, ukaswali kile kiasi chako Allah alichokuwekeza kuswali katika sunna. Thumma ansata, kisha ukanyamaza, bimaana hukuzungumza, ukaona sikiza khutba ya khatibu hata yafrugha, mpaka maliza min khutbatihi, tukana khutba yake. Thumma yusalli ma'ahu, kisha ukasali pamoja na khatibu. Ghufira lahu ma bainahu, utasamehewa baina yako wewe siku ile wa baina aljum'ati al-ukhra, na Ijumaa itakayokuja. Yani kuanzia saa hizi usamehewa mpaka Ijumaa inayokuja. Wa fadlu thalath ayyam, na ziada ya siku tatu. Angalia kheri huu ni Mtume yukwambia, ukija siku ya Ijumaa nyamaza, wasamehewa wiki nzima na siku tatu, bi maana siku 10 unasamehewa. Hadithi nyingine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man tawaddaa fa ahsana alwudu'a, yoyote atakayetawadha akafanya uzuri katika udhu wake, bimaana ukatawadha kama alivyotawadha Mtume. Kutawadha Mtume nitaelezea kwa haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaanza kutawadha alikuwa akisema bismillah. Anasema bismillah na nia inakuwa ndani ya moyo, sio nawaitu an atawadha, ili ni jambo la uzushi, bid'a. Kisha hivi vitangaa hivi hapa waweza ukaviosha mara tatu, mara mbili au mara moja. Kisha baada ya pale unachukua maji unayaweka katika kitangaa cha kulia. Haya maji unayagawanya mara mbili, mengine unaingiza mdomoni kwa kusukutua, mengine unavuta puani. Hii mara unaingiza mdomoni kwa kusukutua, mengine unavuta puani, alafu unatoa na hii mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, au waweza ukatawadha mara moja au mara mbili. Kisha unakuja katika uso. Uso ni kuanzia katika sikio hili la huku mpaka huku kiupana, na kiurefu ni kuanzia hapa mpaka huku chini ya kidevu. Mtu anaosha ule uso mara moja, mbili, tatu. Kisha unakuja katika mkono. Mkono unaanza hapa, si hapa. Mkono unaanza hapa, atrafu al-asabi, ncha za vidole unaanza hapa mpaka pamoja na hizi tini mbili visukusuku, mara moja, mbili, tatu. Kisha unakuja huu hivi, unaosha hivi. Kisha baadaye ukija katika kichwa, kichwa hakioshwi, kinapanguswa. Ukifika katika kichwa pale unachukua maji balal, unyevu unyevu wa maji, unaanza nao, unakuja hivi mbele, kisha unarudi nyuma, kisha hivi vidole unaviingiza ndani, inakuwa hivi, unaingiza maji tu kidogo, unakuja hivi na hivi, kisha hivi. Wanaofanya baadhi ya watu hivi hakuna, ama hivi hakuna kabisa. Kisha unaosha mguu wa kulia mpaka katika zile kongo mbili, kisha unakuja mguu wa kushoto. Hivi ndio namna kutawadha, Mtume asema. Kisha akasema thumma ata aljum'ata, kisha akaja katika swala ya Ijumaa, fastamaa wa ansata, akamsikiza khatibu na akanyamaza. Ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyada thalath ayami, atasamehewa kwake yeye kuanzia Ijumaa ile na Ijumaa inayotangulia inayokuja na ziada ya siku tatu. Waman massa alhasa faqad lagha, na yoyote ambaye mwenye kugusa kijiwe huyu amefanya madhambi, amefanya mambo maovu. Msikiti wa Mtume zamani ilikuwa kwa hakuna carpet, ni mchanga. Sasa Mtume anasema mwenye kugusa kijiwe. Leo mwenye kucheza na simu, mwenye kucheza na simu ndio baya zaidi, mwenye kuzungumza na mwenzake. Hadithi yakaitaja Imamu Muslim rahimahullah ta'ala. Hadithi nyingine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inafanana na ile lakini yeye ameitaja Tirmidhi.
Mtume صلى الله عليه وسلم asema man tawaddaa fa ahsana alwudu'a, yule atakayetawadha akafanya uzuri katika kutawadha kwake, thumma ata aljumaa, kisha akaja kuswali swala nini ya Ijumaa. Lile kosa nililitaja hapa liangalieni. Fadana, akawa karibu na imamu. Fadana, akawa karibu na imamu. Wastamaa, akasikiza khutba. Wa ansata, akanyamaza. Ghufira lahu ma bainahu wa baina aljumaa wa ziyada thalath ayyam, atasamehewa kwake yeye kuanzia Ijumaa ile na Ijumaa inayokuja na ziada siku tatu. Wa man massa alhasa faqad lagha, na mwenye kugusa kijiwe huyu amefanya uovu. Ndugu zangu katika imani, hizi ni hadithi tunazisoma, tuzifanyie kazi, kwa sababu naona hapa katika msikiti kuna baadhi ya mambo mimi nayazungumza, mtu anaona kama huyu bana alizungumzia maneno yake. Naona makosa sasa hivi nayaona, na Ijumaa ijayo nitasimamisha watu, nitasimamisha watu Ijumaa ijayo. Ndugu zangu katika imani, sisi twamfuata Mtume, hatumfuati Paulo. Nazungumza hii lugha ifahamike, sisi twamfuata Mtume. Mtume ametuwekea muongozo maalumu, lakini leo sisi twenda kinyume. Ndio kaona leo maisha yamekuwa magumu. Problem si President Ruto au Donald Trump na wenginezo katika wenyewe, yani tatizo ni sisi Waislamu. Huo ndio ukweli. Sisi Waislamu tumeacha mafundisho ya Mtume, tumeacha sheria ya Allah. Tukiacha sheria ya Allah tutapata kichapo. Tukimwasi Allah na Mtume tutaadhibiwa. Sasa angalia hapa ndani ya msikiti kuna baadhi ya mambo tunayafanya makosa. Nayo ni yapi? Tutakuja kuzungumza Ijumaa ijayo. Kuna watu wameingia msikitini hapa wakaketi. Hii ni kosa. Wameingia msikitini wakawa ni kuketi. Na wewe ukija siku ya Ijumaa ukampata khatibu yuko juu ya mimbar, unatakikana uswali rakaa mbili, hufai kuketi. Na mimi nina haki kukusimamisha. Mimi niko na haki kusimamisha. Nenda kwa chifu au kwa DC, sijali. Nitakuja wasomea hadithi ya Mtume صلى الله عليه وسلم. Mmoja katika masahaba Sulaik bin Ghatafani aliingia msikitini akaketi. Mtume akamwangalia akamwambia, ya Sulaik, asallaita? Ewe Sulaik, umeswali rakaa mbili? Qala la. Mtume akasema, qum farka, simama na uswali rakaa mbili. Akasimama yule sahaba akaswali rakaa mbili. Lakini leo kuzungumza jambo hilo nitamuonesha huyu sahaba, mbona kumwambia Mtume atamuonesha. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Jami' al-Kabir au Sunan Tirmidhi akataja hadithi katika mlango babu ma jaa fi karahiyati al-kalam wal imamu yakhutub, mlango katika kuchukiza kuzungumza hali ya kuwa imamu anatoa khutba. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala yawmul jum'ah wal imamu yakhutub ansit faqad lagha, yoyote ambaye atakayesema siku ya Ijumaa na hali ya kuwa imamu anatoa khutba akamwambia mwenzake nyamaza, basi huyu amefanya maovu na anaandikiwa madhambi. Haya ni maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم. Kwa hadithi nyingine ambayo tukumalizia nayo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hii hadithi iliyotangulia Imamu Muslim rahimahullah ta'ala, Imamu At-Tirmidhi rahimahullah ta'ala ameisahisha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi ya Abi Huraira asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qulta li sahibika yawm al-jum'a ansit, utakapomwambia mwenzako, mketi na mwenzako jirani ukamwambia nyamaza, wal imamu yakhutubu, Na imamu anatoa khutba, faqad laghauta, itakuwa wewe umefanya madhambi. Ndugu zangu katika imani, ukizungumza siku ya Ijumaa unahesabika kuwa umepata adhuhuri. Tuelewane ndugu zangu, tuweni makini, tuweni makini, tuweni serious na dini hii. Dini ndugu zangu Waislamu, watu wanaichezea. Haya maisha ndugu zangu, mimi nazungumza kila siku, tumepewa umri maalumu. Wewe hujui utaondoka lini, hujui umebakisha masaa mangapi. Kuna watu hawajielewi. Hii lugha naizungumza ili ifahamike. Kuna watu katika hii dunia hawajielewi, wanakwenda tu kama wale wasiokuwa Waislamu. Muislamu atakana ajielewe. Vile muda unapokwenda ndivyo umri unapopungua, masaa yanapokwenda ndivyo unakaribia kaburini. Na mtu anapokaribia kaburini anakuwa mzuri, hawi mbaya. Lakini angalia leo, subhanallah, utapata watu wamezama katika maasi. Kila dakika zinapokwenda mbele ndivyo mauti yanayokufuata, na yule malakul mauti ndivyo anapokuwa karibu na wewe. Sasa atakana Muislamu awe na kuzinduka. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, utakapomwambia mwenzako siku ya Ijumaa nyamaza, na imama anatoa khutba, itakuwa umefanya upuzi. Maulama wasema inma dhakara hadhihi lafdha, hakika wametaja tamko hili ansit, nyamaza, liannaha la tuaddu min alkalam, la tuaddu min alkalam alkathir, haizingatini katika maneno mengi. Wa fiha, na vile ndani yake kuna nini? Amrun bil ma'ruf, kuamrisha mema. Fa idha lam yubiha, itakapokuwa haikuhalalishwa hii, yani fa ahya wa aula, ilikuwa bora zaidi alla yubaha ma siwaha, isihalalishwe yaliyokuwa kinyume na haya, mimma yakthuru wa laysa fihi amru bima'ruf. Ndugu zangu katika imani, twazungumza hizi khutba ili kufahamishana. Narudia tena ndugu zangu katika imani, tukitaka kufanikiwa sisi katika maisha haya ni tumfate Mtume. Ndio katika khutba hapa kuna aya tuisoma kila siku, waman yuti illaha wa rasula faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Allah na mtume basi huyu amefaulu kufaulu kwa kubwa zaidi. Kufaulu kwa kubwa zaidi kumfata mtume. Tuangalie leo, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajiangalia. Tuangalie mavazi yetu, tufanana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vazi lake lilikuwa ni kanzu. Tuangalie leo sisi, tuangalie unyoaji wetu wa nywele, tufanana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika design zake za kunyoa nywele ni sampuli mbili tu, alikuwa ima anywe kipara ama nywele kuwa level. Sisi tutamwiga nani? Angalia tunapofanya makosa. Sisi hatuna nafasi na mambo kama haya. Kuna baadhi ya mambo ya wanawake tuyafanya sisi. Wanawake ndio wanaruhusiwa kuvaa mabangili, kuvaa si mikufu, ni wanawake. Sisi wanaume tumeruhusiwa kuvaa pete au saa, lakini yasiyokuwa haya hayaruhusiwi. Sasa wanaume utampata amevaa mkufu, amevaa mabangili, si mabling bling, si mabandi, si na nini, upuzi upuzi na uweka ule ni haramu, mtu ataadhibiwa. Na tumeambiwa tusifananishe na wanawake. Ukijifananisha na wanawake ni katika madhambi makubwa. Leo utapata baadhi ya misikiti ukija, wapata kuna baadhi ya Waislamu vijana wanavaa viatu vya wanawake. Haya pia vaa dera basi. Vaa dera kama ndivyo. Utapata misikitini pale kwa viatu kuna viatu vya wanawake. Ati ni fashion. Ndugu zangu, tusimfuate sheitani. Sheitani ashachukua tikiti ya kwenda motoni. Sheitani ashachukua tikiti ya kwenda motoni. Hatuna shaka sheitani motoni milele. Sasa shetani ameweka ahadi kwa Allah, nitawapoteza waja wako. Sasa usiwe katika watu hao, kwa sababu siku ya kiyama shetani atakusuta na atakuwa mbali na wewe. Kama mimi nilikufuru kitambo, nani alikwambia unipate mimi? Jiangalie nafsi yako. Sasa ndugu zangu katika imani, tujitahidini katika haya maisha. Maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi. Hujui utakufa lini. Hujui umri wako utaisha lini. Usipige mahesabu utakuwa mzee. Dunia danganya. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya hulwatun khadr.
Dunia iko tamu, dunia iko rangi ya kijani. Mwisho wake Mtume akasema fattaku dunya wattaku nisa, iogopeni dunia na uogopeni wanawake. Dunia danganya hii, ina fitna kubwa sana. Lazima urudi katika mafundisho ya Allah. Usifanye aibu, utakwenda na maji. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.